Tunajua hatujamaliza kila pahali, kazi itaendelea. Kazi ya afya, huduma za afya kwa wananchi itaendelea. Lakini kwa upande wa elimu pia tumefanya mambo, tumejenga shule 14 za msingi na kufanya jumla shule za msingi ndani ya Bahi kwa 86, lakini tumejenga tena shule tatu za sekondari na sasa zipo 25. Mbali ya hayo, tunafikiria tuendako kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wa kike. Tunafikiria hilo kwa sababu tumeona mwenendo wa watoto wa kike na labda desturi zetu inawazuia kidogo watoto wa kike, kwa hiyo tunafikiria kuwajengea mabweni. Pamoja na hayo, tumejenga VETA pia ambayo nimejulishwa kwa sasa hivi na wanafunzi 156 ambao watakwenda kujifundisha fani mbalimbali za ujenzi, uungaji wa vyuma, ubunifu na ushoni, mambo ya kompyuta, ufundi umeme, lakini pia na ufundi umeme wa majumbani na wa magari pia. Na hizi ndizo kazi, kwa sababu Bahi ni karibu na mjini na ni njia kubwa. Hizi ndizo fani zitakazowatoa vijana wetu. Tutafikiria baadaye labda na fani ya kilimo na ufugaji, kwa sababu nimemsikia mbunge hapa. Kilimo tumesha karabati skimu na ukarabati unaendelea, watu watalima mara mbili kwa mwaka. Kwa labda tutafikiria na fani ya kilimo ndani ya VETA yetu pale. Ndugu zangu, kwenye maji amesema vizuri mbunge, tuna miradi kadhaa ya uchimbaji wa visima na sasa vijiji 56 kati ya 59 vinapata huduma ya maji. Lakini najua bado mahitaji ya maji yapo makubwa, hasa kwenye vijiji vya Mpamantwa na Ibinwa bado kuna mahitaji ya maji. Lakini ombi kubwa aliloomba ni ule mradi utakaotoa maji Lake Victoria au Ziwa Victoria kuleta Singida mpaka Dodoma, kwamba hapa Bahi lisipite tu bomba, lakini maji yaachiwe yatumike hapa. Na hilo ndio kusudio letu. Hilo ndio kusudio letu, na sio kwa matumizi ya majumbani peke yake, lakini pia kwa kilimo. Hilo ndio kusudio letu. Lakini waambie kwamba kitaifa tumefanya vizuri. Jumla jumla tumefanya vizuri, bado maeneo mengine mengi Tanzania yanahitaji maji, kazi inaendelea, lakini tutahakikisha tunapokwenda mbele kila Mtanzania anapata maji safi na maji yaliyo salama.